Yako mzee Habibu Abbas Jeff.
Ndio bwana, ndio ndugu wangu, mwanangu Messi.
Na naam, ule uko hapa Sikinde muda mrefu tangu umeanzisha na hujawahi kutoka.
Ndio.
Na juzi tu baadhi ya wasanii wa bendi yako walijimegua na kuanzisha kundi lingine ambalo wanaliita Sikinde OG.
Ndio.
Wewe unavyoona OG ni ile, OG ni hii.
Kwanza mtu mwenye akili timamu ukisikia miaka 45 na mtu wa miezi 7, utajua miaka 45 ni mkubwa tu kwa vyovyote. Sasa wale wanataka kufanya uhuni fulani tu, kama unavyoona Panya Road hawa. Sasa tunawazima polepole, tutafuta mwizi kimya kimya.
Lakini wewe uliwahi kunukuliwa mwaka jana kwamba ile bendi isingeweza kufika hata mwezi wa 12. Lakini inasonga, unatuambia nini?
Haisongi. Mimi ninapokuambia hawafanya hata maonyesho. Haisongi.
Kwa hiyo unawatabiria nini?
Itakuwa haipo tu.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri utawaambia nini?
Siwezi kuwashauri watu ambao hawako kwenye mwelekeo wa kushauriwa. Kwa sababu wale wangechukua jina lingine, wakafanya mazoezi, wakafanya nyimbo zingine, kama unavyoona Town Classic au Tukuyu Stars. Unaona bendi zao majina tofauti na wanapiga nyimbo zao wenyewe tofauti. Lakini zao Sikinde OG wanapiga nyimbo Sikinde, alafu tena babu rangi ya chungwa, mara Georgina. Sasa hiyo ndio Sikinde gani?
Hakuna masharti mnaowekea kuhusiana na kupiga nyimbo zenu.
Tumejua haiwezi kufika mbali. Narudia tena kwamba itakufa lazima hivi.
Kwa hiyo mmewaruhusu kupiga nyimbo zenu.
Hatujawaruhusu wapige, lakini tunajua kwamba itakufa kwa sababu gani? Wanamtegemea Fadhili Mkuru ndio wawezeshe. Kama yeye hakuwezesha hakuna hela. Sisi tunategemea wenyewe, bendi yetu wenyewe. Unaona hiyo? Kwa hiyo kufa lazima ife. Na itakufa tu. Haitachukua muda.
Mnaelekea kutimiza miaka 45 hivi sasa ndani ya Sikinde.
Ndio.
Mnatuhakikishia nini? Mna mapya yepi?
Sisi kama hivyo nyimbo mpya tuna vijana wangu wanatunga nyimbo mpya. Mimi kabla ya amiri jeshi mkuu tu, lakini kazi zote wanafanya vijana wangu tu. Mimi msimamizi tu.
Kwa miaka yote 45 tangu umejiunga na Sikinde, ulishawahi kutunga kibao chochote?
Mimi natoa maelekezo tu. Lakini iko siku nitaibuka na mpya.
Kibao gani ambacho unaona wewe ulishiriki kwa kiwango kikubwa zaidi hapa Sikinde?
Iba. Na ile duniani kuna mambo sana.
Na mzee Jeff, kwa umri wako na unapoangalia muziki wa dance hivi sasa kwa upande wa wapiga drums, nani unamuona unamkubali hivi sasa kwa vijana wa sasa?
Unajua vijana sasa wepesi wengi sana. Kusema kweli wepesi wengi sana. Isipokuwa sasa
Wapesi una maana
upigaji. Isipokuwa wapunguze vilevi. Unajua hawa vijana wanavuta bangi, wanakunywa pombe, hawalali usingizi vizuri, hawali vizuri chakula. Sasa inawaharibia sana. Ndio hiyo wanachokosana ni hapo. Lakini wepesi ni wepesi sana.
wale Sikinde OG wanakutaja wewe kama chanzo cha wao kung'oka humu. Wewe unasemaje?
Mimi nachunga nidhamu sana. Unajua, nachunga nidhamu sana. Wale chanzo cha kuondoka bendi alikuja Koffi Olomide hapa, wakafanya onyesho pale. Nikawaambiaje, ikifika saa 4 kama mjatokeza hapa kazini, basi mtusamee kwanza, Jumanne tukutane ofisini tuongelee kwa nini mmechelewa kuja kazini, na taarifa hiyo mnayo. Unaona? Wale bahati mbaya kweli wakaja saa 4. Kisuma watakaoanza dance saa 2. Wewe unakuja saa 4, atakuelewaje mwenye Kisuma ba? Atakwambia ondokeni tu. Basi nyinyi kwenda kapumzikeni, Jumanne mje ofisini tuongee. Kwa nini mmefanya hivyo makusudi? Hilo tu. Wale kabla Jumanne, Jumatatu matangazo kwao kuacha bendi. Sasa mimi sikujali hiyo. Sikujali hiyo.
Asante mzee wangu.
Sikujali kabisa.